Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema ma khuyira nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina amraini, hakupewa khiari, hakupewa chaguo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina ya mambo mawili, illa ikhtara aisarahuma, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atachagua lile lililokuwa jepesi, ma lam yatham, maadamu jambo hilo si la dhambi. Fa idha kana alithmu kana abaduhuma minhum, ikiwa jambo hilo litakuwa ni la dhambi, basi atalibadilisha badala yake jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha kwamba mwanadamu hutakiwi kuishi katika taklifu, kuishi katika ugumu, kuishi katika kujitafutia mambo ambayo ni ya madhila. Yanapotokea mambo mawili katika maisha yako, chagua lililokuwa jepesi. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akifanya. Maadamu anajua hili jepesi ninalolifuata haliniingizi katika dhambi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atalifuata lile lililokuwa jepesi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyaendea mambo yaliyokuwa mepesi na tuyaepuke yale yaliyokuwa mazito kwetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.